Assalamu alaikum wa marhaban bik mtazamaji wa Viwanjani na Azam Sports 2. Nitumie fursa hii kukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi hiki cha Viwanjani, lengo ikiwa ni kuweza kuhabarishana lakini pia kupeana uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumeandaa kwa siku husika. Na leo kama ilivyo ada, Viwanjani haina njaa, imesheheni vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kukupa kile ambacho nafsi inapenda katika michezo. Na kikubwa ambacho nakwenda kujadili leo hii ni kombe la shirikisho la Azam Sports, yani Azam Sports Federation Cup, katika hatua kubwa kabisa na muhimu ya robo fainali ambayo michezo yake robo fainali tatu zimekwisha chezwa, imebakia robo fainali moja tu, ile mchezo kati ya Alliance na Young Africans. Hiyo ndio ambayo itakwenda kukamilisha ile nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu 2018-19. Nahodha wako katika hili mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nipo na vijana wangu kama kawaida Kudabash Abdul Qadir Saif pamoja na Athumani Bemelengo, mvaa miwani pekee katika hii crew hapa. Yaani ukiona hii timu yeye ndo mvaa miwani pekee yake. Inaashiria nini?
Haoni vizuri.
Kwamba yeye ndo mbovu wa macho au yeye ndo anaona sana?
Yeye ndo saa
Unajua maana ya saa wewe?
Ole Gunnar Solskjaer.
Ah. Lakini pia tuna mtu mweupe pekee kwenye ingawaje mimi namkaribia karibia kidogo weupe, lakini amenizidi, Abdul Qadir Saif Kudabash.
Ah, wewe mweupe.
Hongera bwana, wewe mweupe kuliko wote hapa sisi.
Ah.
Lakini tunachokuna nini, tunakulinda immigration wasije wakaja, ni Mtanzania wewe. Karibu sana mtazamaji wa Azam Sports 2, tuanze kuangalia kile ambacho tunacho leo hii na tukijadili kwa kina. Kama nilivyotangulia kukujuza, ni kombe la shirikisho la Azam Sports, robo fainali tatu zimekwisha pigwa, kwa maana ya mchezo kati ya KMC na African Lyon tayari kushajulikana mshindi ni nani, kwa maana ya KMC kutinga katika hatua ya nusu fainali, lakini pia Lipuli na Singida United, Lipuli Ivana Paluhengo wametumia vyema uwanja wa Samora kwa mara nyingine tena na kutinga katika hatua ya nusu fainali. Azam Football Club, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, hawa nao pia wametinga katika hatua ya nusu fainali baada ya kuondosha Kagera Sugar kwa bao 1-0 katika uwanja wa Kaitaba pale mjini Bukoba. Mchezo ambao unasubiriwa ni mchezo wa Alliance dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unakwenda kupigwa pale katika dimba la CCM Kirumba Mwanza siku ya Jumamosi. Hatari kweli kweli. Tuanze kuangalia kwanza kwa ujumla wake mashindano yenyewe jinsi yalivyo kwa timu ambazo yani ilifika kipindi mafuta yakajitenga na maji. Yani ziliingia timu za ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, mabingwa wa mkoa, lakini baadaye kadri ya mambo yanavyozidi kwenda wakina Pamba wakawa taratibu taratibu wanaondoshwa, wakina Hefu taratibu taratibu wakawa wanaondoshwa, mpaka sasa ikasalia ile cream, kwa maana timu ambazo ni za top flight, yani za ligi kuu soka Tanzania bara, KMC, African Lyon, Lipuli, Singida United, Young Africans, Alliance, Azam Football Club, Kagera Sugar. Cream ya timu nne tupu ambazo ni za ligi kuu soka Tanzania bara. Hii inatengeneza picha gani katika mashindano ya msimu huu ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Kudabash?
Inatengeneza picha ambayo unaweza ukasema bado kuna utawala wa timu za ligi kuu juu ya timu za daraja la kwanza na madaraja ya chini ambayo labda unazungumzia daraja la pili na pamoja na mabingwa wa mikoa, kwa sababu unaweza ukaja ukaangalia ni movement gani ambazo hizi timu zimeweza kupitia mpaka zimeweza kuwafunga, na maana halisi ya FA ni sehemu pekee ambapo hizi timu za chini zinaweza kuwatoa timu za juu. Yani unazungumzia timu za daraja la kwanza, daraja la pili, mabingwa wa mikoa na yoyote, yani wanautafsiri ule msemo wa giant killing kwamba hizi timu zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwafunga na kuwaondoa mashindanoni hizi timu nyingine, na hasa hao mabingwa ama hizi timu ambazo zinashika nafasi za juu. Lakini kwa Tanzania kidogo kulianza hilo jambo, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Unaweza kuangalia msimu ambao wanafika fainali, msimu wa pili wa FA, lakini msimu wa tatu wa FA ambao unaweza ukaangalia anafika fainali Singida na Mtibwa. Timu zote ambazo katika ligi kuu huku hazikupewa nafasi ya kuweza kubeba ubingwa. Hii ndio ilitoa maana halisi ya FA, lakini ilitoa uakisi kwamba kulikuwa na udhaifu wa kimbinu kati ya hizi timu kubwa, yani Azam, Yanga pamoja na Simba. Lakini msimu ambao pekee ni huu hapa, na timu ambazo zimefanya vizuri ni Azam, Yanga, unaweza ukasema ambazo ziko katika nafasi ya juu, na timu mbili ambazo yani wana walimu wa kimbinu, yani walimu ni bora sana kimbinu, yani ukikutana nao, angalia mechi ya KMC akicheza na Azam, Mechi ya KMC akicheza na Yanga, akicheza na Simba. Angalia Lipuli akicheza na Azam, akicheza na Yanga, akicheza na Simba. Yaani ni timu ambazo zina walimu wa kimbinu, na katika FA mbinu pekee ni dakika 90. Ikizidi hapo ina maana tena unaenda katika hatua nyingine ambayo unaweza ukamsifu mlinda mlango zaidi na wapigaji wasiende kumwangusha, lakini kwa mbinu za dakika 90 imeonekana kuwa bora, na ulivyosema mafuta yameanza kujitenga na maji, ni kwamba wachezaji ambao wana quality ya kuweza kuhimili ile mikiki ya dakika 90 wameshaanza kujitenga na wale ambao hawawezi kuhimili. Unaweza ukaja ukakiangalia miongoni mwa timu ambayo iko daraja la chini lakini inafanya vizuri ni Namungo, hawajafungwa hata mechi moja katika kundi lake, na unaweza ukaangalia wameshinda baadhi ya michezo, wamepata sare, lakini wameenda kufungwa na mechi dhidi ya Yanga ambayo wamefungwa katika FA. Unakuja na nyumbani pale wamefungwa.
Nyumbani pale.
Kwa hiyo unakuja kugundua kama Namungo angekutana na timu tofauti na kubwa, labda ni exclude Yanga na Azam, angekutana na hizi timu ambazo labda Lipuli na KMC, kungekuwa na shughuli kidogo, sababu hata Yanga haina goli ambalo alipata ni dakika zaidi ni dakika 80 nafikiri ilikuwa inaenda huko, ndio wameweza kupanda. Kwa hiyo binafsi kwa hizi timu za chini ule msemo haujawaingia vizuri, ukiachana labda na hizi timu ambazo giant killings, kwamba zile timu kubwa zinafungwa na timu ndogo, na ndio sehemu pekee, kwa sababu sio kwenye Champions League, sio kwenye ligi ya mwezi kukutana, ni sehemu pekee nyinyi mtaunganishwa na hizi timu nyingine na mwisho wa siku mpambane.
Huo msemo wa giant killing.
Na ndio maana unaona timu kama Wolverhampton imeweza kuitoa Liverpool, imeweza kuitoa Manchester United. Kwa hiyo unakuja kuangalia ni timu ngumu na unaakisi ule msemo. Birmingham City halikadhalika wameweza kuwafunga Arsenal finali, wao wamejishukia zao daraja.
Anapokwenda kuda basi atakwenda kuuliza watu wasiohusika, yanaweza yakatoka kwa mpumuaji akaenda kwa mtema mate, kitu ambacho watu wengi wasingependa kukisikia, lakini ndio sehemu ya mpira, ndio sehemu ya michezo. Lakini kubwa ambalo limejiri kwa mchezo ambao umechezwa watatu wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Azam FC kuingia katika hatua ya nusu fainali baada ya kumuondosha Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba bao 1-0. Ni bao maridadi kabisa la Joseph Mahundi ambalo lilikuwa pekee licha ya kumaliza mchezo wakiwa nusu Azam Football Club baada ya kuondosha kwa kadi nyekundu kwa mlinda mlango Raza Kabalora, lakini hili ndilo bao ambalo lilikwenda kuwapeleka nusu fainali Azam FC, mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati, katika hatua nusu fainali dhidi ya Kagera, na kushangilia kwake kulikuonyesha kabisa kwamba lilikuwa ni bao adhimu kiasi gani. Hii unaweza kusema bao la Joseph Mahundi lilikuwa ni kama kikombe cha maji kwa mtu ambaye alitembea jangwani kwa takriban wiki nzima.
Hakika hasa katika wakati ambapo bao linafungwa, lakini linafungwa timu ikiwa katika mazingira gani? Ni bao ambalo limefungwa dakika 80, dakika 10 tu zilikuwa zimebaki kabla mchezo kwenda kumalizika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ndani ya dakika zote 80 walikuwa na struggle kwenda kutafuta hilo bao na linakuja kupatikana. Lakini linapatikana katika mazingira ambayo Azam wako pungufu kiwanjani baada ya mlinda mlango wao Razak Abalora kuonyeshwa kadi nyekundu baada ya kufanya makosa ambayo unaweza ukasema ilikuwa ni clear red card kwa upande wangu, kwa sababu alitoka kwenda kuwahi mpira kwa ajili ya kufanya clearance, lakini akataka kuongeza manjonjo. Kuna kauli moja ambayo huwa anasema huwa ilikuwa inapenda sana kutumika kwamba beki huwa asifiwi. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri nyingine kwamba mtu wa mwisho hastahili kuwa na mbwembwe, kwa sababu ukifanya mbwembwe kwa namna moja ama nyingine unaweza ukaigharimu timu, kwa sababu unaweza ukadhamiria kufanya kitu afu mipango isiende kama ulivyotarajia. Ndivyo ilivyotokea kwa Razak Abalora, akafanya makosa. Alivyofanya makosa akasahihisha makosa yake kwa kufanya makosa mengine kwa kumzuia mfungaji kufunga goli ili timu isiwe nyuma kwa goli moja. Na of course amefanikiwa, kwa sababu kama angefungwa ina maana ile goli la Mahundi ingekuwa ni goli la kusawazisha, na akaonyeshwa kadi nyekundu akatoka. Kwa hiyo mpango mkakati wa timu kucheza na kwenda kubadilika kwa sababu wako nyuma, wako pungufu ya mtu mmoja, na mabadiliko ambayo yalifanyika kumuingiza Mwadini kiwanjani, kumuondoa Obrey Chirwa ambaye alikuwa anacheza kama sehemu ya ushambuliaji, wakati ambao alikuwa anatumia washambuliaji wawili Obrey Chirwa pamoja na Donald Ngoma. Wakaamua kubaki na mshambuliaji mmoja Donald Ngoma, akaingia Mwadini Ali kwa ajili ya kuchukua nafasi kusimama kama mlinda mlango. Kwa hiyo unaweza kuona moja kwa moja ilikwenda kuathiri plani ambayo alikuwa nayo ya kucheza na washambuliaji wawili, kitu ambacho kinapunguza nguvu kwenye idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo hata yale matumaini ambayo labda walikuwa nao tangu mchezo unaanza, kama unaweza tukaenda kutengeneza nafasi nyingi lakini tukafunga, kama kuna idadi ya watu ambao imepungua kwenye idara yako ya ushambuliaji, maana yake kwamba tegemea kwenda kwa outnumbered. Hasa ukiangalia kwa plani ambayo walikuwa nao Kagera Sugar, walikuwa zaidi kwenye eneo lao muda mwingi wa mchezo, ukiacha mabeki wanne ambao Walikuwa wanaongozwa na Juma Shemvuni na Ahmad Waziri kwenye idara ya ulinzi, lakini bado Selemani Mangoma, Ali Ramadhan kwenye idara ya kiungo, Peter Mwalyanzi walikuwa wanasogea kuja kusaidia kwenye idara ya ulinzi, kitu ambacho unaona kabisa ili uende kuwa na uwezo wa kufunga dhidi yao lazima uwe na watu wengi kwenye eneo lao pia lako la kushambulia. Kwa hiyo kuondoka kwa mtu mmoja ambaye ni Obrey Chirwa ni wazi ilikuwa inaleta wakati mgumu kwa upande wao. Kwa hiyo kwa aina ya goli ambalo amefungwa baada ya kufanikiwa kuwavuta Kagera Sugar kupiga pasi ambayo ilikwenda kwa Joseph Mahundi, akaenda akachagua engo, Jeremia Kisubi akashindwa kwenda kukuta ule mpira. Ni wazi kwamba ilikuwa ni goli ambalo hata ukiangalia hata kwa wao nafikiri walikuwa wanaamini kwamba inaweza likawa ni goli ambalo likwenda kumaliza mchezo, na ndio maana baada ya kufunga lile goli muda mwingi walikuwa wanaanza kwenye eneo lao akiwa wanaamini kabisa kwamba uwezekano wao kwenda kufunga goli lingine isingekuwa rahisi. Kwa hiyo jambo kubwa la kufanya ni kuja kulinda hilo goli ambalo ni wazi kwenda dedicate ushindi kwa upande wao. Kwa hiyo hata ushangiliaji wa Joseph Mahundi ni goli ambalo unaona kabisa kwamba mpaka tunafanikiwa kufunga tulichopambana sana kulitafuta. Kwa kufanikiwa kulipata ni wazi kwamba ilikuwa ni goli ambalo lilikuwa lina maana kubwa sana kwa upande wao, na mpaka mechi inamalizika ndio goli pekee ambalo limefanikiwa kuwapeleka katika hatua ya nusu finali.
Hapo kwenye baada ya Azam FC kufunga goli na kuamua kwenda kukaa sasa kuhakikisha kwamba wanalinda goli, kuna vitu viwili ambavyo Kagera Sugar wameshindwa kutake advantage. Moja ni kupunguzwa kwa mchezaji mmoja, yani ile upungufu wa mchezaji mmoja wao wameshindwa kutake advantage na kupata matokeo mazuri. Lakini pili ni kushindwa kutake advantage ya Azam FC baada ya goli kurudi nyuma. Kwa ina maana kwamba wao vitu vyote hivyo viwili wameshindwa kuvitumia kupata matokeo. Walikwama wapi Kagera Sugar ya Mecky Maxime?
Nafikiri umegusia hapo ni swala la approach baada ya kutokea hilo jambo. Mimi nilifikiri mwalimu angemtoa labda sehemu ya kiungo, alimtoa Ali Ramadhani, lakini akamuingiza mchezaji ambaye ana tabia ya kukaba na kushambulia. Na binafsi labda nilifikiri angemuingiza Majid Hamisi, na nilifikiri labda angeweza kumuingiza mshambuliaji wa moja kwa moja ambaye anaweza akastand na kuja kuwasumbua mabeki wa Azam.
Majid Khamis.
Na kwa kugusia hilo, baada ya mchezo ama baada ya kutokea kwa kadi nyekundu na Stephen Kingi Mpondo kutoa assist ya goli, Kingi akaja kuungana na mabeki wa katikati, yani akawa kama ni beki namba 5 kwa ajili ya kwenda kufanya clearance ya mipira yote. Lakini nafikiri mwalimu Mecky Maxime hakuichukulia ile kadi nyekundu ya Razak Balola kama ni fursa kwake kuweza kumpanga ama kumuingiza mchezaji ambaye ni attacking minded player moja kwa moja ambaye anaweza kuja kuwasaidia. Lakini ukiachana na kufanya hiyo substitution, hata mbinu za uwanjani, kwa sababu unajua mnapopata kadi nyekundu hata kiuchezaji, wewe umecheza mpira, mwalimu huwa anawashauri mcheze
Ukisema hapo unasema kwa herufi kubwa, nimecheza mpira sana.
sana. Mwalimu huwa anashauri baada ya kadi nyekundu muwe mnacheza karibu karibu, kwa sababu mpunguze ile space ambayo labda mnaweza mkaitengeneza, kwa sababu nyie wale washawazidi kwa namba tayari. Lakini baada ya hilo kutokea, Azam wakawa wanacheza karibu karibu, lakini wanafunguka kwa uharaka kuliko wale Kagera ambao unasema walikuwa wanacheza karibu karibu, lakini hakukuwa na faida ya ukaribu wao. Baada yao kuweza kutamani ama kuona manufaa kwamba Azam amepata kadi nyekundu, ilitegemewa labda walazimishe kupitia pembeni na mabeki wa Azam wasingeweza kupanda. Na ukija ukaangalia threat kubwa ya Azam ni hizi beki zao za pembeni, yani Wakiro pamoja na Bruce wamekuwa ni bora sana.
Bruce Kangwa.
Yani wana tabia kukaba wakiwa katika eneo lao, lakini wakivuka mstari wa katikati wana tabia zote za kuwa mawingi. Yani ina maana unaweza ukaja ukaangalia sometimes Wakiro Wadada yupo katika eneo la kushoto kama ni winga namba, yani winga namba 11, na yeye akati ni beki wa kulia. Kwa hiyo binafsi approach ama mbinu za ndani mule za wachezaji hawa wa Kagera pamoja na mwalimu wao hazikuwa bora, hasa baada ya Azam kuweza kupata kadi nyekundu. Na udhaifu wa mbinu umekuwa ubora wa Azam kuweza kujinufaisha kwa wao, kwa sababu wamekuwa na uharaka, na unaweza ukaja ukaangalia wao walikuwa na tamaa zaidi ya kupata matokeo kuliko ambavyo labda Kagera alikuwa na tamaa hiyo. Na unaweza ukaja ukaangalia aina ya goli lilivyopatikana. Kinge ni kiungo mkabaji, lakini ameenda kupiga pasi sehemu ambapo anatakiwa kupiga kiungo mshambuliaji. Angalia distance ambayo Kinge ameiacha kutoka sehemu ambapo amepiga pasi mpaka uje katika sehemu labda ya sehemu ya ulinzi ya Azam, takriban mita zaidi ya 40. Wachezaji wa Kagera walikuwa wapi katika ile eneo lote? Wangepokonya mpira na kuweza kuanzisha kwa haraka haraka. Lakini jambo la tatu nafikiri ni approach yao ya kuweza kukaa na mpira ambao hauna mafanikio. Unajua kuna timu ambazo zinatumia possession game kwa ajili ya kuwapa matokeo, lakini wao walitumia possession game kwa kujilinda. Yaani Azam asikae na mpira, tukae nao sisi tufanye penetration pass, tukiweza kupita na Makalai.
Tuangalie hili la Kadi nyekundu. Ili tukio la kadi nyekundu ya Razak Abalora, namna ambavyo alitoka na alikuwa na nafasi kubwa tu ya kufanya chochote kwenye ule mpira, usiwe na madhara kwake wala usiwe na madhara kwa timu, lakini akaamua kufanya alichokifanya. Hii inatoa mwanga gani kwake yeye, kwa future yake ndani ya Azam FC, lakini pia kwa namna ambavyo anaikarimu Azam Football Club katika michezo ambayo anafanya kitu kama hiki. Razak Abalora, international player.
Ukiliangalia tukio lilivyotokea, huo mpira alikuja akautuliza kwa mguu wa kwanza. Wakati ambapo nafikiri kwa goalkeeper yeye, angalia huo mguu wa kushoto ambapo alikwenda kucheza ule mpira, sio mimi nafikiri alikuwa na uwezo wa kuclear, kupiga pembeni kwa maana ya nje, alafu akarudi kwenye nafasi yake na walinzi wakaja wakasogea wakafanya marking. Lakini ukiangalia unaona kabisa aliutuliza mpira, anaurudisha kwenye mguu wake wa kulia. Kuna kitu ambacho labda alitaka kufanya, sio tu kuutoa mpira kupeleka nje, lakini labda kupiga pasi ndani ama kutaka kuchezea kwa namna yote nyingine ambayo yeye alitaka labda kufanya. Kitu ambacho ukiangalia kwa eneo alilokuwepo na kwa nafasi yake ambayo anacheza, ni kitu hatari. Yaani ingewezekana kwa namna yote ile ambayo usingeweza kumlaumu kama wakati anakwenda kufikia ule mpira ingekuwa ni 50-50 kwamba hakuwa amewahi hata
Lakini ilikuwa ni almost 70-30.
7-30 kwamba alishawahi, ameutuliza tachi ya kwanza, akataka akarudisha tena kwenye eneo ambalo ni hatari, kwa sababu mpira ameutuliza huku pembeni, anarudisha ndani. Umeelewa? Kitu ambacho ni hatari, na huko ndiko aliko mchezaji, kwa sababu moja kati ya sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo mchezaji yote ni kuuficha mpira, kuupeleka kule ambako hayuko opponent ambaye anautafuta mpira, lakini umeupata kutoka pembeni, unaurudisha ndani ambako yuko adui, na bahati mbaya hakufanikiwa kufanya alichokuwa anataka kukifanya. Kwa hiyo ni makosa ambayo ukiangalia kama isingetokea amefanya kosa lingine ambalo kwangu mimi nasema nampa credit kwa sababu alifanikiwa kuwanyima Kagera nafasi ya kufunga. Umeelewa? Kuna makosa ambayo huwa yanafanyika lakini sometimes yanageuka kuwa faida kwa timu. Hicho ambacho amekifanya. Kuna ile wanasema kukubali labda goli likafungwa ni bora mpira mtu akashika kwa mkono ikawa penalty, kwa sababu penalty bado ni 50-50, anaweza
Suarez.
Akafanya mambo ya Luis Suarez.
akapiga akakosa.
Na Ghana.
Kwa hiyo ukiangalia hapo alifanya kitu ambacho anafanya kosa kusahihisha makosa yake, lakini ni mwendelezo wa makosa ambao mimi nafikiri Razak amekuwa akiyafanya.
Kwa namna ambavyo yule mchezi wa madhambi kama vile aliamka na kutaka kureact, haikuwa advantage.
Na kapiga mpira unajua. Unaweza ukasema ilikuwa advantage, lakini binafsi nalitafsiri tukio la faulo moja kwa moja kwa sababu unajua ipo, lakini
Ile ingekuwepo ipo tu. Yaani kwamba Balora amenufaika na alichokifanya. Yaani amenufaika na madhambi. Yaani unajua wanasema kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kunufaika na madhambi. Yule mchezaji alinyanyuka na akaenda akarect ule mpira. Kwa hiyo mwamuzi je, angetakiwa kuwa na patience walau kidogo, kuwa na uvumilivu kuangalia ule mpira ungekwenda kuzaa nini?
Hapana, unajua kwa nini?
Sasa
Ile ni sehemu ambapo mtu umemzuia asifunge goli.
Amenyanyuka sasa anataka kufunga.
Nisikilize, baada ya kumzuia asifunge goli kuna adhabu kubwa inakuja. Ina maana kama angeweza kufunga goli kisingekuwa na kadi nyekundu. Yaani kwamba kutokana na aina labda ameruhusu mpira kutembea, amefunga, limetafsirika tukio la kufunga, labda mwamuzi angempa kadi ya njano. Lakini mwamuzi kwa faida pia ya Kagera kwamba mmefanyiwa dhambi ama mmefanyiwa tukio ni follow ya nyuma, alafu yeye unaweza ukaangalia ni follow ya wazi, unaweza kusema ni kadi nyekundu kwa yale alivyoweza kufanya. Mmefanyiwa vile, kwa hiyo moja kwa moja ukiachana na advantage ya yeye kuna nini, alipiga filimbi na kumpa kadi nyekundu na kuweka mpira wa faulo. Kwa hiyo nafikiri ni kuwapunguzia, yani unaweza ukasema amewapunguzia Kagera mchezaji kutokana na tukio lililotokea
mimi nafikiri Ngoda, unajua kuna wakati kwenye uamuzi sometimes zile, yani ile busara ya mtu inatumika au ule mtazamo na tafsiri ya mwamuzi pia inatumika. Unachokizungumza kwamba kama angeacha Kagera wangenufaika, mimi pia nimekiona baada ya kukizungumza kwamba kama angeacha asingepuliza filimbi kwa wakati ule. Mchezaji wa Kagera alikuwa amenyanyuka na alikuwa kwenye nafasi ya kwenda kufunga ukiangalia. Kwa hiyo inawezekana kama mwamuzi asingepuliza filimbi, mchezaji wa Kagera angeenda kunufaika nayo, lakini ni ile tafsiri na namna ambavyo mwamuzi, unajua kama umewahi kuchezesha mpira hata kidogo, yani ile umekuta watu wanacheza ukaamua kukaa kati.
Hivyo Kuda Bashi kashafanya sana.
sana.
Kuna aina ya matukio ambayo yakitokea unakuwa very emotional kwamba Ile faul, ama kama unaangalia tu kawaida, kuna faul ambayo inafanyika mwili unakusimika kwamba huyu alidhamiria kwenda kumvunja mtu. Kwa hiyo ni matukio ambayo mwamuzi wakati mwingine hahitaji kujiridhisha kama alifanyika makosa. Kwa hiyo unakuta ana react haraka kupuliza filimbi kwa ajili ya kufanya maamuzi ambayo aliona exactly kwamba kuna kosa ambalo lilifanyika. Unakuta mwamuzi hata ukimuuliza yeye hakuona kama mchezaji wa Kagera alikuwa ameshanyanyuka na angeweza kutake advantage. Kwa hiyo kwa mtazamo mwingine unaona kabisa kama mwamuzi angeacha kwanza akamuona mchezaji wa Kagera angefanya kitu gani, huenda ingekuwa ni faida kwao na akaja kutoa adhabu baadaye, kwa sababu mimi nafikiri hata kama angekwenda kufunga obvious kwa Barola, mimi nafikiri alikuwa anastahili adhabu kwa sababu ni madhambi ambayo aliyafanya kwa kudhamiria, na angekuwa amemdinai nafasi ya kufunga, japo huyu alikuwa anapambana kwa ni kwa namna gani ambavyo anaweza akabaki kwenye mstari na akafanikiwa kufunga.
Haya, lakini licha ya kupunguzwa kwa Razak Abalora katika mchezo huo, Kagera Sugar wameshindwa kutumia faida hiyo ya kupungua mchezaji mmoja katika timu ya Azam FC na kupata matokeo mazuri dhidi yao. Badala yake wameondoshwa kwa bao 1-0, bao pekee la Joseph Mahundi alifunga dakika ya 80 ambalo linaipeleka Azam FC katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports na kwenda kukutana sasa na KMC katika nusu fainali hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa ufupi sana tuangalie impact ya Joseph Mahundi. Ni mtu ambaye mimi nasema kwamba binafsi nasema kwamba ana athari ya moja kwa moja kwenye game kabisa.
Unsung hero.
Yaani ni shujaa ambaye haimbwi kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, na hata kama anakuwa hahusiki kwa kufunga, lakini kwa namna ambavyo anapokuwa uwanjani, jinsi anavyocheza, anavyo pressurize safu ya ulinzi ya timu pinzani, imekuwa ni faida kubwa sana kwa Azam FC.
Aimbwi.
Hii inamuongezea nguvu kiasi gani kwa maana benchi la ufundi, Meja mstaafu Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche?
Unaweza ukaangalia inamwongezea nguvu kiasi kikubwa sana kwa sababu inamwongezea ari kwamba yeye ni mchezaji anafanya jambo ambalo unaweza ukasema kila mtu ninampenda. Unajua mpaka mchambuzi ama mtangazaji mkubwa kama Ngoda kusema hicho, ina maana yeye moja kwa moja kwamba anajua kitu gani naweza nikakifanya. Lakini vile vile uwezo wake ushaanza kujitofautisha na wachezaji wengi. Unajua Mahundi amekuwa ni mhanga wa kutoitwa katika timu ya taifa, lakini kashajijua, kashajikubali kwamba mimi siwezi labda kuitwa kutokana na baadhi ya wachezaji ambao labda wengi wamekwemo katika sehemu hiyo. Nafanya kitu gani kiwe tofauti na wachezaji ambao labda naweza nikawazidi ambao tunacheza namba moja. Unaweza ukaja ukaangalia nafasi ya Mahundi kwa misimu kadhaa walikuwa wakibadilishana na Kipagwile, ambaye Kipagwile sasa hivi hasa kwa msimu uliopita ameonekana kuanza yani kuanzia nje zaidi na Mahundi kuonekana kwa bora. Lakini Mahundi tangu nimjue, tangu yuko Mbeya City ameonekana kuwa bora sana kwa sababu ya mpira wake yani ile wa kupambana. Yani anajitofautisha winga yake labda na winga Singano, kwamba Singano ni talent, yani talented moja kwa moja, lakini kule kupambana kama anavyopambana Mahundi, awe mobile kwamba anaweza katoka hapa akarudi kucheza kama kiungo, na ndio ambalo jambo Azam kwa michezo hii takriban sita, I mean, minne ambayo labda wako chini ya Mingange wameonekana kubadilika, kwamba kuna uwezekano mkubwa yani ile 4-4-2 lao labda wakichezesha striker wawili wakiwa wanakaba, Mahundi anahusika moja kwa moja katika kukaba. Kwa hiyo kuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kushambulia, lakini timu ambapo haina mpira ama imepoteza mpira anakuja kuofa kitu chengine katika defense, ni jambo ambalo unaweza ukasema kila kocha katika ligi anahitaji kuwa na mchezaji wa aina hiyo, sababu wachezaji wengi hasa mawinga wa pembeni wamekuwa bora sana katika kushambulia, kufunga magoli, lakini wamekuwa dhaifu mno katika kukaba. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji wachache, unsung hero amesema Bemelengo, ni shujaa ambaye asiyeimbwa kwa sababu labda kwa aina ya timu ambayo yupo, impact yake, lakini amekuwa na impact ya moja kwa moja.
Wapo wengi sana watu wa namna hiyo. Nakumbuka kuna kipindi mpaka mtu kama Claude Makelele alikuwa hatajwi sana Real Madrid wala sehemu ambapo anacheza, lakini anapokuwa nje unajua kabisa kwamba pale Makelele amepungua.
Hayupo.
Kwa hiyo watu wa namna hiyo wapo, wanaitwa invisible players, yani ni watu ambao kama vile hawaonekani fulani hivi, lakini athari yao katika mchezo ni kubwa sana. Kabla hatujaachana na kuangalia Azam FC, bila shaka ingekuwa vizuri tukajikumbusha safari ya Azam Football Club katika kombe hili la shirikisho la Azam Sports, kwa namna ambavyo wametoka katika raundi ya tatu, raundi ya nne mpaka kuingia katika 16 bora na hatimaye kuja kucheza robo fainali na Kagera Sugar.
Ni vigingi vingapi wamevipitia na ni vigingi vya aina gani wamevipitia? Kifupi ni kwamba Kagera Sugar ndio timu ya kwanza ya ligi kuu kucheza na Azam FC katika mchakato huu wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports, na kwa namna ambavyo wamepambana mpaka kupata ushindi imeonyesha hiyo kwamba huku kote walikotoka kwa kina Pamba huku hapakuwa na ile tough competition kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Kagera Sugar, kwamba ule ligi kuu sasa umeonekana baada ya kukutana na Kagera.
Unaweza kusema hivyo.
Unaweza ukaangalia kwa mtindo huu hapo, wamemfunga Madini 2-0, lakini pia wakamfunga Pamba 2-0, kipigo kizito wakaja kukishusha kwa Rhino Rangers ya Tabora mabao 3-0. Their first challenge kutoka kwa timu ya ligi kuu ilikuwa ni Kagera Sugar ya Mecky Maxime, na zote walikuwa home.
Na zote walikuwa nyumbani.
Kwa hiyo ni vitu viwili hapo vimetokea, kucheza na timu ya ligi kuu kwa mara ya kwanza, lakini kucheza away kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya kwanza wameshinda goli moja.
Na away. Na timu yenyewe Kagera.
Yaani kwa mara ya kwanza wameshinda kwa goli moja.
Goli moja.
Unaweza kusema hivyo, yani hicho kitu kinaweza kuonekana kwa sababu kwanza lazima uwape Kagera Sugar heshima yao licha ya hiyo kuto kugarantii ushindi na performance kwenye mchezo, lakini Kagera Sugar kama timu ya ligi kuu lazima uipe heshima yao kwamba unategemea ushindani ambao wanakwenda kutoa lazima utakuwa unatofautiana na ambao unaweza ukatolewa na timu ya daraja la kwanza ama hizi timu za madaraja ya chini, japo timu za ligi zinaweza zikapoteza pia kwa timu za madaraja ya chini kama ambavyo Ruvu Shooting walipoteza kwa Mighty Elephant timu ya ligi daraja la pili, lakini Simba kwa Mashujaa timu ya ligi daraja la kwanza.
Simba kwa Mashujaa
Lakini ukiangalia moja kwa moja ushindani ambao wamekuja kutoa Kagera Sugar ni ushindani ambao umeonekana kwa mkubwa, na ndio maana watu wengi wanazungumza kwamba hii imekuwa ni mechi ambayo ina ladha halisi ya kuitwa mechi ya robo finali kwa ushindani ambao ameonyesha. Lakini inaweza ikachagizwa pia na aina ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Kagera Sugar, wachezaji wengi ambao unawaona kabisa wana uzoefu, wameshacheza sana kwenye hizi mechi za ligi, wengine wakiwa wamepitia pia ligi daraja la kwanza, wana ukomavu wa kutosha ambao unaweza ukawapa hali ya kupambana. Jeremia Kisubi ana uzoefu, alikuwa Ndanda kwa muda mrefu, akina Ahmad Tajiri Waziri walikuwa Ndanda pia, Juma Shemvuni yuko Kagera Sugar kwa muda mrefu, lakini hata kwa idara ya kiungo akina Peter Mwalyanzi wamecheza ligi daraja la kwanza, wamecheza ligi kuu, kwa wana uzoefu wa kutosha ambao unaweza ukaona unatofautisha na wale wachezaji ambao labda wako Pamba, labda wako Rhino Rangers. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kuwafanya wachezaji wanapokwenda kwenye hii mechi kujua ni mechi ambayo inahitaji kiasi gani, lakini pia ku maintain kwa discipline ambayo inahitajika muda wote wa mchezo. Lakini credit nyingine pia kwa kocha Mecky Maxime, ni mwalimu wa daraja la juu ambaye nafikiri anaweza akawa na utofauti na makocha ambao wako huko kwenye hizo timu nyingine. Kwa hiyo huu ni Mecky ambaye misimu miwili nyuma nakumbuka akiwa na Kagera Sugar hii alikuwa kocha bora wa ligi kuu. Kwa hiyo 15 16.
15-16.
Kwa hiyo lazima umpe credit na ujue kwamba anapokwenda kwenye hizi mechi dhidi ya timu kubwa na mechi ambayo iko very decisive, anahitaji matokeo, ana plan ambayo anakwenda kuichagua ambayo inaweza ikawa ni bora kuliko hao makocha wengine kwa namna moja ama nyingine. Na ukiangalia walivyokuwa wanacheza Kagera Sugar walikuwa very objective. Kwa sababu walikuanza dakika ya kwanza mpaka ya 35 wanalinda hivi kipindi cha kwanza. Dakika 10 za mwisho wakajaribu kushambulia, wakatengeneza baadhi ya nafasi lakini hawakufanikiwa kuzitumia. Kipindi cha pili as well wamecheza mara ya kwanza dakika 30 kwa kujilinda, baadaye wakaanza kufunga. Kwa hiyo ni mbinu ambazo unaona walikuwa nazo, labda tofauti na aina ya mechi nyingine ambazo Azam walicheza dhidi ya Rhino Rangers. Rhino waliingia kwenye ile mechi wakicheza open football, wakitaka kubado shoulder to shoulder dhidi ya Azam, kitu ambacho nafikiri unaweza kuona kwamba ni wakati ambao mwalimu alikosea labda kwa sababu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja Azam na Rhino hawezi kuwa sawa. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba napokwenda na kwenda kwa plan gani ili kufanikiwa. Kwa nafikiri imeonyesha utofauti kwa namna moja ama nyingine.
Okay, hiyo ni ya Azam Football Club na safari yao mpaka kutinga katika hatua ya robo fainali kwa maana ya mchezo ambao umewavusha kwenda nusu fainali. Lakini kwa safari ya Azam FC iko ya Kagera Sugar yenyewe iko hivyo. Kagera Sugar wakamfunga 2-1 Boma, kisha wakashinda kwa mikwaju ya penalti 4-3 dhidi ya Mbeya Kwanza na wakaifunga 2-1 Kamuyange. Kwa hiyo nao pia hawakukutana na timu yoyote ya ligi kuu.
Hizo mbili za kwanza Ngoda za ligi daraja la kwanza, Kumuyange ligi daraja la pili.
Naam. Kwa hiyo ndivyo kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwa Azam Football Club. Kwa mara ya kwanza nao pia wamekutana na timu ya ligi kuu, lakini wao story imekuwa ni tofauti kwamba wao kwa mara ya kwanza walivyokutana na timu ya ligi kuu wameondoshwa na kufungwa bao 1-0 na kuondoshwa katika hatua hiyo ya robo fainali. Hakuna safari isiyokuwa na mapumziko. Twende katika mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutakuja kuangazia yale ambayo tumeyasaliza katika viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nipo na Kuda Bash pamoja na Athumani Bemelengo. Usiondoke. Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, tukiangalia kwa kina leo hii mashindano ya kombe la shirikisho La Azam Sports msimu huu 2018-19 ikiwa ni hatua ya robo fainali, na tayari timu tatu zimekwisha ingia katika hatua ya nusu fainali kwa maana KMC, Lipuli Football Club pamoja na Azam FC zenyewe zimekwisha tangulia katika hatua ya nusu fainali. Mchezo pekee ukisubiriwa ni wa Alliance dhidi ya Young Africans wa Jumamosi hii ya March 30 mwaka huu 2019. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nipo na Kudabash Abdul Kadir Saif pamoja na Athumani Bemelengo mvaa miwani. Tuangalie mechi mbili sasa ambazo zenyewe zilikuwa na matokeo ya kufanana. Yaani kipindi kile tulikuwa tunasema sare sare maua. Sasa hizi mechi mbili zilikuwa na matokeo ya kufanana kwa maana ya mchezo ule ambao ulipigwa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, lakini na mchezo ambao ulipigwa kule Samora. Yote ilikuwa na matokeo ya 2-0, 2-0. Na tuanze na kuangalia mchezo wa KMC na African Lyon. KMC imekuwa na wakati mzuri sana na imekuwa na mwendelezo huu wa kuwa na wakati mzuri si tu kwenye ligi lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Wametinga hatua ya nusu fainali baada ya kupanda daraja kwa mara ya kwanza. Yaani wanapanda daraja kisha wanafanya vizuri na kuingia katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, wakinusanusa hatua ya kwenda shirikisho barani Afrika.
Unaweza ukasema ni pongezi kwa upande wao kwa sababu wao wamejitofautisha kwa nini walipanda daraja. Yaani kwamba waliweka malengo ya kupanda daraja na lengo la kwanza kwa timu inayopanda daraja ni isishuke daraja, lakini wame extend malengo yao mpaka wamefika katika ile hatua nzuri sana katika hii knockout stage. Unaweza ukaja ukaangalia wana tabia za Wolves zile kwamba wamepanda daraja, baada ya kupanda daraja wameweza kufika katika hatua nzuri ya nusu fainali ya FA pia. Kwa hiyo unakuja kugundua
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni zaidi ya kile kilichotarajiwa. Yaani ni above expectations.
ni matarajio ambayo ni above expect.
Na
Ni sawa sawa na mtu ambaye alikuwa anarusha jiwe juu ya mti ili afukuze kunguru likaanguka embe.
unajua Ngoda, nikukumbushe kitu, inaweza wakipambana wanaweza wakatengeneza historia pia. Mbao msimu wake wa kwanza alifika fainali, si ndio?
Kama mbao.
Msimu uliofuata Singida United
Finali.
Kafika final.
alifika fainali. Kwa hiyo ni zamu ya mmoja wapo kati ya Alliance au KMC.
Au KMC.
Kwa hiyo ukirudi, lakini yote haya tunayataja, kuna mtu ambaye ndio mwenye mafanikio makubwa sana naye profesa, mimi naweza nikamwita hivyo
Yeah. Etienne Ndayiragije. Ah, le professeur.
kwa sababu yule ni miongoni mwa walimu ambao wanajua wanaujua mpira wa Tanzania. Yaani anajua nicheze namna gani katika michezo ipi niweze kupata matokeo.
Na ni master knockout.
Na ni master kweli wa knockout. Unaweza ukaja ukaangalia michezo miwili iliyopita alizifunga timu katika hatua ya mikwaju ya penalty. Lakini yeye hakuwekeza nguvu sana kushinda uwanjani kwa sababu kama mechi ya Mtibwa hadi dakika 70 timu yake ilikuwa inashambuliwa sana. Akaambia vijana pakini basi, Nahimana yupo golini anaweza akaja akatusaidia.
Na kweli.
Na mwisho wa siku unamwangalia Nahimana anakuja kuokoa penalty na KMC wanaenda katika hatua inayofuata, na leo pia unaweza ukasema amemtoa African Lyon. Kwa hiyo binafsi naamini kuwa na mwalimu kama Etienne Ndayiragije ambaye anajua ni namna gani ya kucheza game to game approach labda katika ligi, lakini anajua kucheza knockout games ambazo labda mechi hii tunaingia na approach ipi ya kuweza kutupa matokeo. Kuna tafsiri ambayo inaweza ikakupa tafsiri halisi. Alicheza na Prison katika ligi akamfunga goli 5, lakini alibadilisha approach na kikosi, akacheza katika FA akatoka naye sare, wakaenda katika penalty.
Matuta.
Ina maana tayari anawajua na alishawasoma kwamba nikienda nikifunguka tena na hawa jinsi walivyo, inakuwa inaweza ikawa ni sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo binafsi mwalimu Etienne Ndayiragije ndio siri ya mafanikio ya KMC kuweza kufanya vizuri. Lakini tunamzungumzia Etienne ambaye amekutana pia ama ameweza kusema amepewa nguvu ya kukusanya baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kumsaidia na hawajai kumwangusha. Tunaizungumzia KMC juzi ilicheza bila James Msuva katika kikosi kilichoanza, bila Charles Lamfia pia.
Bila Chazi Lamfia.
Unaweza ukaangalia Mohamed Rashid na Raymond Mgangula walifanya vizuri sana katika movement za mipira, lakini hata kuingia kwa Cliff Boyoya baadaye ambaye anakuja kufunga goli la pili, unaangalia kabisa ni sawasawa tu labda na Mohamed Rashid yule yule angeendelea kuwepo ama mchezaji yeyote. Kwa hiyo amekuja yani ana sense fulani kama ya Guardiola kwamba ana wachezaji ambao wazuri katika benchi, lakini rotation yake ni moja kwa moja katika squad. Sio rotation kwamba mpaka itokee mechi ya kirafiki ndio wachezaji wacheze. Na ndio maana unaweza ukaja ukaangalia, mwangalie Riyad Mahrez, mwangalie Bernardo Silva, mwangalie na David Silva. Ukiwapanga hawa wawili, ukija ukimtoa mmoja wapo akija kuingia, balaa linakuwa lile lile.
Lile lile.
Ndio maana ambapo bora aliyetoka sometimes unakuja kugundua kwamba Hata KMC anavyofanya, anapoanza Cliff Boya, anapokaa nje Mohamed Rashid, Elias Maguri ama na baadhi ya wachezaji wengine,
Au bora aliyetoka.
Hassan Kabunda,
Hassan Kabunda, amemgusia Kabunda, unakuja kukuta bado mwalimu ametengeneza kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza akamwacha gepo mchezaji mwingine. Alikuwa ananigusia kuhusu yule beki ambaye alipata challenge ya Chuku, Salum Chuku.
ya Ali Ramadhani beki wa kushoto,
Ali Ramadhani, beki wa kushoto wa KMC. Bado unaangalia kwamba Chuku ilibidi labda achukue namba moja kwa moja, lakini angalia challenge ambayo Ali aliweza kuitoa kwa Chuku. Lakini hata eneo la kiungo, mimi nafikiri mtu pekee ambaye huwezi kumpa challenge katika idara ya KMC ni Emmanuel Mvuyekure, kwa sababu yeye tayari ameshajitofautisha na wachezaji wote waliokuwa uwanjani kwamba yeye bila yeye kuna kitu fulani KMC wanaweza yani wanaweza kukikosa.
Kina miss. Na of course ni mtu ambaye tayari ana reference naye Etienne kwamba amesha prove huko alikokuwa naye mara kwingine kabla hajaja KMC, amekuja naye amekuja pale na akamwita amfanyie kazi ambayo anaifanya. Sasa na mtu ambaye tayari anajua kabisa wewe unaweza kuproduce kitu gani, alafu anakuleta na kukwambia sasa nifanyie kile ambacho huwa anajua kwamba unakifanya.
Ulikuwa nakifanya kule.
na bado anakifanya tunakiona.
Tunakiona kinaonekana. Kwa hiyo hakioni Etienne peke yake, hata wewe ambao umevaa miwani pia unakiona.
Tunakiona.
Yaani ni nani kiasi gani. Lakini tukiangalia kitu kingine, African Lyon kwenye ligi hali ni tete. Wao ndio ambao yani wamemudu kuwa na mgongo ambao umehimili kuzibeba timu 19 za kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana wako mkiani kabisa, dhaifu hali. Lakini pia nafasi hii ambayo wanayo ya kwenye knockout pia wameshindwa kuitumia kusonga mbele zaidi, ingawaje pia ni credit kwao kutinga robo finali, si jambo dogo, kwa sababu nao pia ni newly promoted, yani ni watu ambao wamekuja msimu huu kwa mara ya kwanza kwenye ligi, ingawaje walishuka huko nyuma na wakarudi tena. Wanafeli wapi African Lyon katika msimu huu kwa namna ambavyo walivyo kwenye ligi, lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports?
African Lyon bwana, ukiwassess tangu msimu ulivyoanza, nafikiri kwanza kitu cha kwanza ambacho kinawaangusha ni maandalizi. Hawakuwa na maandalizi mazuri, unaweza kusema hivyo kwa sababu kama utakumbuka wakati msimu unaanza na Clifford Mario Ndimbo, msemaji afisa habari wa TFF, anatoa zile updates za usajili timu gani ambazo hazijakamilisha. African Lyon walikuwa ni timu ya mwisho kama utakumbuka. Kwa taarifa zilizokuwepo walifanya usajili muda mchache kabla ya dirisha kufungwa, kitu ambacho unaambiwa wachezaji ambao hawakuwa wamepata nafasi kwenye timu nyingine ambao walikwenda kusajiliwa African Lyon. Kitu cha kwanza maana yake ni kwamba hawakuchagua cream ya wachezaji kama ambavyo labda KMC mwalimu Etienne Ndayiragije alichagua kwa kuspot na mtaka yule na mtaka yule, wakaingiza kwenye kikosi. Kwa hiyo ni eneo la kwanza, lakini pia hata pre-season yao haikuwa nzuri sana, kwa maana kwamba labda walipata muda mwingi wa kujiandaa, na ukitoka kwenye eneo hilo la aina ya usajili wa kikosi ambacho walikisajili kwa maana ya kwanza wachezaji ambao wanakwenda kufanya kazi uwanjani, unakuja kwenye benchi la ufundi. Wamefanya mabadiliko makubwa sana. Kuna wakati alikuwepo kocha wao yule mzungu, alianza kwenye kikosi, baadaye akatoka, akaja akaachiwa timu Adam Kipatacho, akawepo kwenye timu, lakini sasa hivi wana mwalimu mwingine Sale
Jabir.
Suleiman Jabir.
Suleiman Jabil kwenye kikosi chao.
Suleiman Jabir.
Kwa hiyo hata benchi la ufundi halijasetwa, wakati ambapo mwalimu huu labda anapambana, kwani kwa namna gani ambavyo anaweza akaitengeneza timu kwa kwenye ubora.
Kwa wanafanana basi, wanafanana na Mbao. Mbao pia wanakocha watatu sasa hivi katika msimu mmoja.
Lakini tangu ameondoka,
Au tofauti yao kwamba Mbao hawakuwa na mzungu.
tofauti inaweza ikawa ni kikosi, lakini pia na maandalizi ambayo walikuwa nayo. Lakini pia changamoto nyingine ambayo walikuwa nayo, baadhi ya wachezaji ambao walishakuwa nao tangu msimu unaanza, wakaanza at least kama kupata rhythm kwenye kikosi chao, ambao mmoja wapo ni Haruna Moshi Boban. Ilifikia hatua katikati ya msimu wakati wa usajili wakaruhusiwa kuondoka Boban ambaye alikwenda Yanga, wakaingiza wachezaji wengine kwenye kikosi chao ambao ni hawa kina Ramadhan Chombo Dondo kutoka French Rangers, lakini Adamu Adam pia alitoka African Lyon kwenda Tanzania Prison, na unaona kabisa kwa namna ambavyo anawasaidia. Kwa hiyo wamekuwa na safari fulani hivi ambayo imekuwa kama haijasetwa, haijatulia. Wamekuwa na vitu vingi ambavyo vinaonekana kuinyima utulivu timu, na tunajua ili timu iweze kupata wakati mzuri inatakiwa kuwa na utulivu, na hayo ni mambo ambayo yanazungumzwa ndani ya uwanja sasa. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanazungumzwa nje ya uwanja, masuala ya fedha na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikawa vinaigharimu timu. Kwa hiyo ukiangalia safari yao kwa msimu ulivyokuwa ni safari ambayo haikuwa nzuri. Kwa hiyo kuja kupambana na timu kama KMC na kuweza kuwatoa timu ambayo unaona kwenye ligi wanafaa vizuri, maandalizi yalikuwa vizuri, kikosi chao na mwalimu wao, obviously ni wakati ambao wanaweza wakapata mgumu sana.
Kwa ufupi sana, pengine kwa sekunde 30, nafasi yao mbele ya Azam FC, KMC hao
Ni mechi ngumu kwa sababu wana nafasi, wamefika katika hiyo hatua, lakini wanaenda inabidi waweke approach ya kucheza na timu tofauti ambazo wamekutana nazo zote, sababu walikutana na Mtibwa, Prison, wamemtoa bingwa mtetezi, lakini bingwa mtetezi ambaye alikuwa tayari Auheni kwa mwaka mzima hakuwahi kupata matokeo labda tangu mwaka uanze miezi takriban miwili.
wametoa bingwa mtetezi hao.
Kwa hiyo binafsi nafikiri labda waunde mbinu mbadala ambazo wameenda kucheza nazo, japo mechi ya mwisho ambayo wamecheza na Azam iliakisi wanacheza soka la aina gani, yani kwamba wangeweza kuhandle pressure, magoli mawili yasingeweza kurudi kwa sababu kuongoza magoli mawili ama kuweza kutoa sare na Azam 2-2 kwa kikosi ambacho Azam walishaanza kuclick, nafikiri ilikuwa ni wakati mgumu sana
Kwa sekunde 30 pia ni fainali kabla fainali kwa jibu moja tu. Yaani ni fainali kabla fainali mchezo wa KMC na Azam.
Yeah, hakika kwa sababu ya aina ya vikosi vyote viwili ni vikosi bora, unaweza ukasema KMC wako bora
Okay, basi sawa, tukomee hapo tu kwamba wote wana vikosi bora na hiyo ni fainali kabla ya fainali, mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya KMC.
ya fainali.
Hiyo ni nusu fainali nyingine katika michezo hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Na tuangalie mchezo wa Lipuli dhidi ya Singida United pale katika uwanja wa Samora mjini Iringa, mchezo ambao ulimalizika pia kwa ushindi wa mabao 2-0 kwa Lipuli. Vana Paluhengo, Jimmy Shoji, Mwaisondola, unaweza kusema alikuwa na bifu na mlinda mlango hivi kwa namna kitu ambacho alitaka kukifanya, sijui kama ni kutaka tu kuipa Lipuli goli kwa sababu si kwa mranga ule, sisi kule Tanga tunaita mranga, yani ule ni mranga hatari. Kiwango cha Lipuli ambao wanaonekana kuwa bora kweli kweli kwa msimu huu na kwa kipindi hiki cha mechi hizi ambazo wamecheza recently, wanatoa picha gani kuelekea katika mashindano haya wakiingia sasa katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports?
Unaweza ukasema Lipuli ni timu ambayo ina tabia ya KMC pia. Wana mwalimu mzuri, lakini wana wachezaji ambao wamepita katika vilabu hivi vikubwa. Yaani wengi sana wameshawahi kucheza ligi kuu. Ina maana wanajua kucheza ni namna, wanajua tunacheza namna gani, kivipi na timu gani na vipi mbinu ambazo labda mwalimu zishafeli, sisi tunafanya kitu gani. Wana wachezaji ambao pia wanaweza wakaofa zile special trait zao, mipira faulo, uwezo binafsi wa Miraji Athmani Madenge ambao anaweza akaipasua ama akaistretch defense, lakini hata uwezo binafsi wa kuhold viungo, yani wao kama wao kina Jimmy Shodi Mwaisondola na baadhi Darweshi Saliboko, Musa na mpaka sasa hivi ambaye kidogo hapati nafasi mara kwa mara, wameonekana kuwa bora. Kwa hiyo kuwa na kikosi ambacho kina muunganiko mzuri kuanzia eneo la ulinzi, defense pamoja na kiungo, na wanatoa hiki kikosi kinaweza kikatoa changamoto kwa timu kubwa. Angalia wamemfunga Yanga pale goli moja, lakini angalia mechi yao walivyocheza na kuweza kutoa challenge kwa Simba. Angalia challenge ambayo waliitoa kwa Azam pia walipata sare na Azam. Kwa hiyo unakuja kugundua hizi timu kubwa ni somo kubwa sana kwao. Kama uweze kumfunga Yanga, vipi Singida akushindwe, ambaye Singida kikosi chake kimeonekana yani wana rotate squad, yani mpaka sometimes uelewi ni nani anacheza wapi, na kutokana na defense yao ambayo leo wana wachezaji hawa, kesho lakini wana include wachezaji wengine. Lakini ndio jambo ambalo unaweza kusema linawapa ubora Lipuli. Ukiachana na hivyo, kuwa na mwalimu ambaye ana uwezo wa haraka kutambua kwamba sasa hivi tumefeli sehemu gani. Unajua kuna walimu wengi katika ligi kuu, lakini Matola pamoja na Samuel Moja ni miongoni mwa walimu ambao wanajua sasa hivi tumefeli sehemu gani, tufanye kitu gani. Na ndio maana unaweza ukaja ukawaangalia hizi nje ya box. Kuna siku moja Matola alikuwa anamwambia, nafikiri ni Darweshi, piga, yani kwamba tayari kuingia ndani ama 1-2 haziingiliki, na walikuwa ni mbao washafunga. Darweshi akawa anajaribu kila anajaribu, mwisho siku waliweza kupata matokeo. Nakumbuka japo walikuwa walifungwa wao nafikiri magoli mawili ya Sante Kwasi ambayo ilikuwa ni penalty zote mbili ama moja ilikuwa penalty msimu uliopita. Kwa hiyo msimu ule wa nyuma ambao alikuwepo mbao.
ule wa nyuma sasa.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba hawa wana kikosi ambacho kina asili ama kina chembe chembe za KMC, kwamba wana ubora, na mimi nilitamani sema ndio haiwezekani kwamba one day wakutane KMC na
Inaweza ikatokea kama wakipita wote fainali.
wote.
Kwa nini useme haiwezekani bwana?
Yani katika hii hatua ya knockout.
Mbona mnashashaona haiwezekani?
Yani
Kwa nini uanze kujikatia tamaa kwamba sichomwi na mwiba wakati kiatu hujavaa bado?
unajua nilikuwa namaanisha katika hii kwenda finali. Yani hii KMC acheze na ndo nadhani nilitamani kwamba Lipuli na
Wewe endelea kutamani, inaweza likatokea.
Na KMC.
KMC tuwaone katika hizi
Au ulitamani wakutane nusu fainali?
yani hii nusu finali. Unajua kwa nini nimezungumza hapo? Approach yao ya knockout katika nusu finali. Yani hii iko bora katika approach yao, na hawa Lipuli wako bora sana katika approach ya knockout. Unajua ligi wanacheza, so wamecheza katika ligi, unaweza ukaja ukaangalia sometimes Lipuli amepata matokeo ama KMC anaweza akapata matokeo, lakini ligi na huku Ni vitu viwili tofauti kabisa. Hata mwalimu anavyoweza kuambia, Athumani ana msemo mmoja anasema kwamba hakuna kujiandaa tena, tutaenda kurekebisha makosa wakati mshatoka. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo haiwezekani, lakini walikuwa na mchezo bora pia, ukiachana na nafasi ambazo walizipoteza kutokana na idara yao ya ushambuliaji kutokuwa makini hasa katika kumalizia, japo goli lilikuwa ni outstanding sana. Unajua sehemu kama ile, unajua mtu anaweza ka press tu, lakini alichokifanya
Angalia ile build up na ule mpira ulivyokuwa set. Tutakuja kukifanya kama anaua nyoka vile. Bwana, tuangalie wapi ambapo walikosea Singida United katika mchezo huu kiasi cha kupoteza mabao 2-0 dhidi ya Lipuli.
Ni mechi ambayo unaweza ukasema walizidiwa kimbinu na kwa aina ya ubora ambao Lipuli walikuwa nao ulikuwa very outstanding. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba walikuwa wanastahili kupata matokeo. Angalia aina ya magoli ambayo Lipuli wanafunga. Goli la kwanza linadhihirisha kwamba kuna makosa ambayo yalifanyika kwenye idara ya ulinzi ya Singida United. Aina ya goli ambalo Jimmy Shoji anakuja kufunga ni mpira amesetiwa kwenye nafasi, hakuna mtu ambaye alikuwa karibu labda angeweza kumbugudhi. Rajab Zahir ambaye anaonekana kutokea baada ya Jimmy Shoji kufunga, ni wazi kwamba hakuwa ameconcentrate kwamba huyu Jimmy Shoji anaweza akawekea mpira kwenye nafasi akaenda kufunga. Kwa hiyo tunasema ukifanya kosa wenzako wanaweza kuitumia na kunufaika nalo. Kwa hiyo ni makosa ambayo yalifanyika kwenye idara yao ya ulinzi, wakakosa concentration wakafungwa. Lakini ukiacha hapo, goli la pili pia ambalo anafungwa ni juhudi binafsi, unaweza kusema ni uwezo binafsi wa Haruna Shamte ambao kwa siku za hivi karibuni amekuwa nao kupiga mipira ya free kick, mipira foul. Unaweza ukamuita dead ball specialist kwa sababu hili ni goli lake la pili, lakini hata kwenye hiyo mechi kuna attempt nyingine pia ambayo alifanya, lakini jambo jema ni kwamba Ali Mustafa aliweza kufanya save. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa bora sana, hata ukiangalia kwa namna ambavyo alikuwa anafanya build up, anafanya mashambulizi, Lipuli walikuwa kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa Singida United hawajawa na kikosi bora so far kwa msimu mzima. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa ni mwendelezo wa kuunderperform na kupoteza mechi, kwa sababu hata ukiangalia kikosi chao amezungumza Kudabash kwamba hawezi wakipredict moja kwa moja kwamba atakwenda kucheza nani, lakini pia wamekuwa na misunderstanding kwenye kikosi chao. Kuna tukio moja linatokea, ile faul ambayo anakwenda kufunga Haruna Shamte, Salum Kipaga na mchezaji mwenzake wanagombana, yani ni wanagombana moja moja na kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho sio cha kuelewana. Na kwa nini wanagombana? Kipaga alikwenda kumlaumu Hans Mabena, mwenzake akaja kumtoa, Kipaga akareact mpaka wakataa kushikana kabisa, kitu ambacho unaona mpaka hawa wanafikia kwenye situation kama hii kwenye kikosi hamna kitu kizuri. Lifaa siku ambayo alikuwa anatakiwa kutolewa Obina na kocha Dragan Popadic, wachezaji wakagoma, Obina mwenyewe akagoma. Hiyo ni scenario ya pili ya kutokuelewana ndani ya kikosi. Kwa hiyo kama mnakuwa na aina ya timu ambayo ina mazingira kama haya, kwenda kupata matokeo ni kitu kigumu. Lakini nao taarifa safari yao ya msimu ilivyokuwa, walianza pre-season wakiwa hawana kocha.
Ngumu sana.
Hemed Morocco hakwenda mwanzo walikokuwa kwenye pre-season, wamebadilisha makocha wengi hapa katikati. Kwa hiyo ni kikosi ambacho ukiangalia safari yao nao haikuwa salama kiasi kwamba wanaweza wakawa na uwezekano wa kupata matokeo ya michezo ambayo ni muhimu kama hii.
Unsettled. Okay, kuna kipindi mwanzo ulisema tu nimecheza mpira, sasa ngoja nikupe story moja afu nikuulize swali kupitia hiyo story ya mimi kucheza mpira.
Ya wewe kucheza mpira.
Kuna kipindi kwa namna ambavyo yani nilikuwa mzuri sana kwenye mipira ya kufa. Sikwambii kama nilikuwa mzuri kama Haruna Shamte, lakini nilikuwa mzuri kwenye mipira ya kufa.
Kwa kiasi chako.
Sasa unakwenda kucheza mechi fulani hivi alafu watu wanakujua kwamba wewe ni mzuri kwenye kitu gani. Sasa beki wao akicheza faulu nje ya 18 yard ile, yani yule beki kipa wake atamsema, atamlaumu, kwa nini ucheze rafu hapo wakati unajua kwamba tunacheza na timu ambayo Ngoda yupo.
Ngoda yupo.
Yani inakuwa kama vile lawama sasa, kwa nini ucheze rafu maeneo hayo? Kwamba unaenda kumpa shida. Yani unajua unaenda kumpa shida. Imefikia kipindi sasa makipa wanaweza kuanza kulalamika kwa nini mabeki wao wamecheza faulu wakati Haruna Shamte yuko uwanjani.
Imefikia na hasa ukicheza against Shamte, kwa sababu unajua kuna vipaji ambavyo Mungu anakupa kama wewe Ngoda, Athmani ama mimi, na hasa katika mpira ukiwa na mchezaji ambaye anaweza kaofa hiki kitu
Kianza kuuliza vipaji alivyopewa Athumani hapo.
ukiwa na uwezo, yani ukawa na mchezaji wa aina hiyo na tabia hiyo, basi mnakuwa mna kitu tofauti. Nakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza Tanzania, kuna baadhi ya wachezaji mfano Shaban Kisiga Malon amekuwa ni bora sana, yani kwamba ilikuwa ikitokea mipira iliyokufa katika eneo, unaanza golikipa ndo anaanza kulaumu, unajua kwamba hili litakuwa ni goli. Lakini hata alivyokuwa anaendelea Ibrahim Ajibu, mipira ambayo ilikuwa inaweka katika sehemu tofauti tofauti, unajua kabisa hili linakuwa ni goli. Agre Morris ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa nataka kumtaja, unasema kabisa hili litakuwa ni goli.
Agre Morris Ambrose.
Lakini ukiachana na faulo, hata katika zile penalty, mwangalie John Bocco, Naweza nikakuuliza mara mwisho kumuona John Bocco amekosa penalty ni lini, ukaweza ukaanza kufikiria.
Da.
Tukirudi nyuma, labda tukienda Ulaya, kuna sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, ilikuwa ishatoka penalty kwa upande wa Ufaransa, anaenda kupiga Zidane, Luis Figo akavua jezi akavaa akaondoka, anajua kabisa hii imeisha, Zidane hawezi kuja kukosa penalty.
Imeisha. Hawezi kukosa.
Kwa hiyo kuwa na wachezaji ambao au Mario Balotelli ni aina ya wachezaji ambao hawezi kukosa penalty kiurahisi ama mipira hii iliyokufa.
Au Mario Balotelli.
Kwa hiyo kuwa na hawa wachezaji katika timu ni jambo ambalo linaweza likakuongezea kitu, na hasa kwa makipa wa ligi kuu. Unaweza ukaangalia Ngoda, angalia goli ambalo Kindoki alifungwa, ndio goli ambalo amekuja kufungwa Mustafa. Yaani ni magoli ambayo yanaofanana, sehemu ile ile, engo ni tofauti kidogo, lakini mpira ulielekea katika engo ya pili.
Sasa hiyo unajua hiyo inakuwa mbaya wakati, inakuwa mbaya kipindi gani? Yaani kipindi ambacho wakati Kindoki anafungwa afu kwa Mustafa kuna maneno alikuwa anazungumza zungumza, ah, unafungwaje ile, unafungwaje ile? Alafu
Goli gani lile?
anakwenda Samora pale pale, uwanja ule ule, goli lile lile anawekwa.
Na goli lile lile.
Basi hayo ni ya Lipuli Vana Paluhengo nao kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, na wanamsubiri mshindi ambaye atapatikana pale Mwanza kwa maana ya mchezo kati ya Alliance dhidi ya Young Africans na kukamilisha sasa ratiba ya nusu fainali. Moja tayari imekwisha kamilika, lakini hii inasubiri bado mwenza hajapatikana. Sasa ina lengo lake kuu nafikiri ni kumaliza katika nafasi nne za juu, kwa maana ya kupata nafasi ambayo itawaruhusu kucheza Champions League msimu ujao, lakini pia kwa hatua ya Champions League ambayo wamefikia, unawaona United wakivushwa katika daraja hili kama jinsi ambavyo wamevushwa hapa nyuma na Ole Gunnar Solskjaer.
Hili la kufanikiwa msimu huu bado ni 50 kwa 50 kwa sababu linategemea matokeo pia ya timu zingine, kwa maana ya kwamba Spurs ambao wao ndo wako kwenye nafasi ya tatu, lakini pia kwenye nafasi ya nne contention wako Chelsea, wako Arsenal wao ambao pia unasubiri sasa Arsenal ambaye unasubiri akiteleza ndo Man United aweze kupanda. Kwa hiyo bado ni 50 kwa 50. Lakini pia Chelsea ana mechi moja ambayo hajacheza, akicheza anakuwa juu ya Man United, kwa hiyo inabidi usubiri apoteze pia kuja kukaa. Lakini kwa mwendelezo ambao United wamekuwa nao chini ya Ole Gunnar Solskjaer, ni wazi umekuwa ni mwendelezo mzuri. Mechi 19 anafanikiwa kushinda mechi 14. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa amekuwa kwenye ubora mkubwa, kitu ambacho nafikiri Ole Gunnar Solskjaer anatakiwa kuendelea nacho na ili aendelee kuwa na haya matokeo ambayo amekuwa nayo, ni kama vile ambavyo alikuwa wakati ameipokea timu, kwa sababu kuna makocha ambao akipewa kikosi kwa mara ya kwanza, either awe ni wa muda wote ama awe ni wa muda, huwa wanaficha yale makocha yao. The same case kama Jose Mourinho akiingia kwenye timu msimu wa kwanza anafanya wachezaji kuwa marafiki, lakini baadaye anaweza akaja kuzungumza vibaya kama ambavyo alizungumza akiwa Chelsea wakati ule anakuwa mabingwa, kwamba ndio aliwapandisha viwango wachezaji. Baadaye akina Eden Hazard, akina Ramires wakambadilikia. Lakini Antonio Conte pia kwa Chelsea ilikuwa hivyo, aliingia tu akiwa ni rafiki wa kila mchezaji, baadaye wakaja kumbadilika. Kwa kikubwa nafikiri kuendelea kuwa nao kama rafiki na kumdevelop mmoja mmoja na kuwapa nafasi ya kufanya kile ambacho anahitaji kufanya.
Hayo ni ya Ole Gunnar Solskjaer kupewa mkataba wa miaka 3 kuendelea kukinoa kikosi cha Manchester United. Tuangalie ni kitu gani ambacho anaweza kukizalisha ama kuwapa United katika kipindi hiki ambacho wana malengo mawili, kumaliza top 4, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini huko wana FC Barcelona. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, mwenzangu ni Kudabash Abdul Kadir Saif pamoja na Athumani Bemelengo. Bila shaka umeenjoy kile ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Hadi juma lijalo, uwe na wakati mwema.